Crazy Rocket now available on PMBet.
Ni siku nyingine tena ya kimataifa, ni siku nyingine ya klabu bingwa barani Afrika, hatua ya makundi, Young Africans wenyeji wawakilishi kutoka nchini Tanzania dhidi ya Medeama kutoka nchini Ghana. Mara mwisho Yanga kukutana na Medeama sare ya goli 1-1 pale nchini Ghana, mchezo ulitamatika hivyo, lakini leo ni katika ardhi ya nyumbani Tanzania, ardhi ambayo wananchi wanakuja kusaka alama tatu za kwanza msimu huu katika hatua ya makundi kuweza kufikisha alama 5. Lakini jana pia hapa hapa ndani ya Benjamin Mkapa, mnyama Simba Sports Club aliweza kupata alama tatu za kwanza msimu huu katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Wydad Athletic Club kutoka nchini Morocco, akifikisha alama zake 5 katika msimamo. Na kama ambavyo unaona kiingilio cha leo katika siku hii ya GSM Day, tajiri akafurahi, ni jezi tu ya Young Africans, iwe ya njano, iwe ya kijani, iwe ile ya dakidaki blue, iwe nyeusi, lakini hakikisha ni uzi wa Young Africans ambao una chapa ya GSM. Na wananchi wameitika ni mapema kweli kweli, wanakuja kuhakikisha kwamba wanaisupport timu yao siku hii ya leo kama ilivyo ada, kama ambavyo inazungumzwa kwamba shabiki ni mchezaji wa 12 katika uwanja, wanakuja kuisupport timu yao ambayo inatafuta alama tatu katika nafasi nzuri, kukaa katika nafasi nzuri ya kuweza kufuzu katika hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Hivi ndivyo ambavyo inaonekana kwa sasa. Kameramani, kama unaona kule wananchi wameitika kweli kweli, foleni mapema mageti yamefunguliwa. Hii yote ni kuhakikisha kwamba wanakuja kuisapoti timu yao kuweza kupata matokeo ya alama tatu katika mchezo huu ambao ni muhimu kweli kweli kwa Yanga kuweza kujihakikishia ama kukaa katika nafasi nzuri ya kuweza kufuzu katika hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika iliyochukua takriban miaka 25 kuweza kuingia katika hatua hii ya makundi tu. Na wenyewe walishasema kwamba malengo yao ilikuwa ni kuitafuta makundi, lakini kwa sasa hawaoni sababu ya wao kutoingia hatua ya robo finali kwa kuwa nafasi hiyo wanayo, kikosi wanacho na wachezaji pia wameshasema. Tunakumbuka jana Nickson Kibabage aliweza kuzungumza kwamba kama wachezaji wanajua malengo yalikuwa ni makundi, lakini kwa sasa hawaoni na sababu yao kutokwenda katika hatua inayofuata kwa kuwa nafasi bado ipo na wana uwezo wa kufanya hivyo kutokana na squad ambayo wanayo msimu huu 2023 2024. Young Africans wanaingia katika mchezo huu wakitafuta alama tatu kama ambavyo mtani jana aliweza kupata alama tatu zake za kwanza katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Wananchi wameitika kweli kweli, wananchi mapema kabisa. Haya ni mapenzi makubwa kwa timu yao, haya ni mapenzi ambayo yanaonyesha ni wadhi wao kama mashabiki, hawasiti kuja kuisupport timu yao iwe muda gani, iwe wakati gani. Na hapa leo hakuna kiingilio, tajiri ameshalipa tiketi 45,000 za mzunguko. Unachotakiwa ukifanya ni kusogea Benjamin Mkapa na uzi wako wa wananchi, uwe shabiki wa timu gani, lakini lazima uvae jezi ya Young Africans ambayo ina chapa ya tajiri, iwe nyeusi, iwe kijani, iwe ya njano. Kinachotakiwa ni kusogea hapa na uzi wako wa Yanga wenye chapa ya GSM original kabisa. Hata ni ile msimu wa kwanza tajiri anaingia ambayo ina mstari katikati, basi utaruhusiwa kuja kuisupport chama la Young Africans. Na hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukajionea hapa. Na nikwambie tu PMTV tumeshatia timu hapa kuhakikisha kwamba tunakuhabarisha kinaga ubaga kila ambacho kinaendelea kutoka nje ya uwanja wa Benjamin William Mkapa, lakini pia na kile ambacho kitakwenda kutokea katika dakika 90 majira ya saa 10 jioni. Asante GSM, tajiri usiyekuwa na maneno, Baitendu Mkwana wa Yoyo. Bana, uko poa?
Niko poa kabisa.
Bana, naona leo tajiri anatakiwa fly leo.
Leo tajiri ni siku yake, leo ni GSM Day na sisi wananchi tunasema tajiri hana baya, tupo naye sambamba na imani leo tutampa zawadi yake ya ushindi.
Unatokea wapi?
Natokea Mbagala Kitatu.
Mbagala Kitatu.
Naam, naam.
Umeona mtani alichokifanya jana mtani?
Mtani nimemwona na ninampongeza kwa sababu mtani tangu aje kocha mpya saizi kidogo angalau na wenyewe wanaweza kapita kifua mbele wakajiona na wao watu katika mbele ya watu.
Kwa Benchika amebadilisha Simba
kwa namna fulani, kwa sababu pale wachezaji wanatafuta nafasi, kocha mpya kaona kaja pale kama mtu anataka onekane kwa kocha, kwa wachezaji ni halali yao kujituma ili kumuonyesha kocha kwamba sisi sio wabaya, ila ambaye alikuwa aliopita, na imani Simba watakaa vizuri.
Neno moja kwa wachezaji wa Yanga leo, kwa sababu wananchi wanataka alama tatu na si kitu kingine.
Neno moja kwa wachezaji wangu wa Yanga naambia, sisi mashabiki wao maelfu ya Watanzania tumekuja kuisupport wachezaji wetu. Tunachowaomba wapambane kwa jasho na damu, kwa sababu nia bado tunayo na malengo tunayo, kila kitu kinawezekana.
Wapambane kwa jasho na damu, kwa sababu wananchi malengo bado wanayo na nia bado wanayo. Hivyo ndivyo ambavyo mashabiki wa Young Africans wanaweza kuzungumza kwa sasa katika nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo nakwenda kuchezwa mchezo wa hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika kati ya wenyeji Young Africans dhidi ya Medeama FC. PMTV kama ambavyo nimekujuza, tumeshatia timu hapo kwa kuhabarisha kila ambacho kinaendelea nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Langu jina ni Moxin Kimonje, tukutane wakati mwingine tena.
Hii imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.